Kwa hiyo ukikuta mtu anacheza kule kwamba kazi yake ni kubwa zaidi tofauti na maeneo mengine yote yalobaki.
Mashabiki wengi wa soka na wapenzi wadau wa mpira au wa Simba wameshinda, lakini hawajaridhika nayo matokeo haya ya bao 1-0 dhidi ya Wydad Casablanca. Kwako iko vipi?
Ni mshabiki au ni muuni?
Ni mashabiki wa mpira.
Mshabiki sio sahihi. Mshabiki wa Simba kuna sio ridhika. Kwa sababu mtu tulocheza naye ni mkubwa, pia ni mtetezi. Wydad Casablanca ni bingwa mtetezi. Unacheza na bingwa mtetezi umemfunga goli moja, kama vile Simba amecheza na Real Madrid, umemfunga Madrid goli moja. Hapo mshabiki wa Simba siridhike. Ndio maana kwamba hao sio ridhika, sio mashabiki wa Simba. Kama mashabiki wa Simba wote wameridhia. Kwa sababu hata upande wa pili wa wenzetu waliamini Simba atafungwa hapa na atafungwa kule. Ndio maana ilivyotokea tumewafunga hapa goli moja. Tayari sasa ile baki ndo kama hayo unayesema. Mtaonana kule kwenye mpira kule nini mtaonana kule. Hata ukienda kule Uingereza kwenye klabu bingwa Afrika, klabu bingwa ya Ulaya, Man City wakati anafunga Bayern goli 3. Wale wapinzani wa Man City walisema atakiona Ujerumani. Walivyokwenda Ujerumani, matokeo yake Bayern ndio kwamba mpira uishe. Kwa hiyo hata sisi ni kuondoa hofu kwamba tutakapokwenda mji wa Morocco, wewe na sisi na Mwenyezi Mungu ndio shahidi mkubwa, utaona kitakachotokea Morocco. Kwa sababu kwanza kuna kitu nikufahamishe, baadhi ya watu hawaijui historia mzuri ya Simba. Simba ni mtu ambaye anaweza kukatisha radha ya mabingwa watetezi. So tunaanza na huyu tu. Hata Zamalek ya Misri alikuja hapa tukamfunga goli moja kama hivi alivyofungwa Wydad. Wakaongea sana wenzetu wasiojua kitu, lakini wakasahau kwamba huyu mnyama Simba ana utofauti na wanyama wote msituni, kwamba Simba ni mkali na mkubwa na mnyama mwenye heshima kwa mbuga za wanyama kuliko mnyama yote. Tukajipanga vizuri, tukaenda Misri tukacheza mpira mkubwa. Bahati nzuri wao wakatufunga goli nao, goli moja dakika 72. Mpira ukaenda kwenye penalty. Tulivyoenda kwenye penalty, Kaseja akadaka penalty 3, 2 zikawa goli. Na sisi tulifunga penalty 4. Matokeo yake bingwa mtetezi ASEC nani wale nani Zamalek ya Misri anatolewa kwenye mashindano. Na sio huyo tu. Tumetoa Duara Kameruni akiwa bingwa mtetezi, tumetoa Asante Kotoko ya hapa Zambia akiwa bingwa mtetezi. Kwa hiyo Simba anavyocheza na bingwa watetezi, wenyewe wale watetezi ndio wanaogopa Simba kuliko Simba kuogopa wale. Sababu ana rekodi nzuri ya kuwatoa. Kwa hiyo yote mwenye hofu juu ya hilo arudi kwenye kumbukumbu vizuri. Na Simba kama siku zote ninavyosema inafanya vibaya pindi tukigawanyika. Sio kwamba tukiwa mstari mmoja kama hivi tulivyo sasa Simba ifanye vibaya, hakuna kitu hicho. Na ndio maana tulivyoungana mechi ya Vipers tukaenda tukashinda goli moja. Ile unaona wao nyembamba. Tukaja hapa tukafunga tena, kaja Horoya akafungwa, kaja Ihefu kafa, Yanga kafa, hawa Wydad kaya, hakuna anayepona. Kwa hiyo kilichobaki ni ile hali ya kuinamiana chini, na wakiibuka wanaibuka na matusi tu. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie kijana wangu usiwe na hofu kwa hilo. Simba tuko imara. Yaani tunakwenda sisi kwenye mji wa Casablanca kwenda kuidhirishia dunia kwamba wale tuliowatoa hasa kwenye miji yao, Kameruni ya Douala tuliwatoa kwao, nani Zamalek ya Misri tuliwatoa kwao, na huyu tunaenda kumtoa kwao.
Moja kati ya kauli ya msemaji wenu Hemid Hali alisema kwamba tulistahili mabao mengi zaidi katika mechi ya Wydad Casablanca, lakini hatukujaliwa hayo magoli. Kuna wachezaji wengine walikuwa hawana fitness vizuri. Kwa kauli hii alozungumza Hemid Hali, we unaitafsiri vipi au umekiona kipi katika ile mechi ulioweza kupata matokeo ya bao 1-0?
Unajua mpira ni mchezo wa wazi. Yawezekana alivyoona kocha, alivyoona Ahmed, alivyoona mashabiki wengine, nilivyoona mimi, kai inaweza kapishana kitu kidogo. Ahmed labda katika hilo niseme tu, huenda kwa bahati mbaya alijisahau kwamba tuliocheza naye nani. Kwa hiyo katika mifumo ya hata wachezaji wa Simba wanapokuwa pale uwanjani, pindi unacheza na mtu kama Casablanca, hata wachezaji pia wanakuwa na hofu ya kibinadamu kama walivyo viongozi, walivyo mashabiki na watu wengine. Kweli kweli tulipata nafasi 2, 3, 4, lakini kama ninavyokuambia siku zote, ukiwa na mtu ambaye una hakika kwamba huyu amenizidi, lazima kunakuwa na hali ya kitete fulani. Hata uliona mechi ya Yanga hapa juzi na Simba, Yanga walivyotetemeka kwa sababu walijua wanacheza na mtu mkubwa kuliko wao. Kweli kweli kuna baadhi ya maeneo kama Baleke kuna nafasi moja aliipata, pia alijisahau katika hali ya kibinadamu. Hata Chama zipo nafasi kama 2, lakini yote ni kwamba ni mpira. Mpira huwezi kuwa kila nafasi unaipata unaitumia. Ina maana ingekuwa hivyo sisi tushashinda goli 8 siku ile. Lakini je, ni kweli unaweza kumfunga ile goli 8? Hata wale pia ambao tunasema ni wakubwa, zipo nafasi walizipata pia za wazi, lakini wakashindwa kuzitumia. Kwa mfano kama mshambuliaji wao yule jezi namba 9 Kuna mpira alipewa pasi dakika 21. Yeye na goalkeeper yule dogo, matokeo yake amekuja kuteleza, ameanguka, mpira huu unatoka. Yaani hii mistake za kimpira. Kwa hiyo ni mshauri Ahmed au watu wengine kwamba haya yote aondoe shaka. Na mpira wa Simba siku zote unachezwa nje. Nikumbusha kwanza kijana wangu nakubali sana Ahmed.
Ndio.
Alafu kitu ambacho kijui, mimi na Ahmed wote wa Makonde watupu. Kama ulikuwa hujui Ahmed Ali ni Makonde. Hali kadhalika mwenyekiti wa Simba Mangungu ni Makonde. Kwanza ujue hayo mambo.
Mmechagua na Makonde watupu.
Timu yenyewe story yake, mwenyekiti wa kwanza Simba ambaye ndo babu yake mkewe nani Manara. Huyu mama yake Manara, baba yake ndo mwenyekiti wa kwanza wa Simba Sports. Kwa hiyo ina maana watu wa kusini wana historia nayo ile timu. Kwa sababu ile timu kama wanavyosema watu wengine, timu ya watu wakuja na Makonde ndo mabaharia wa kwanza Tanzania kutembea. Kwa hiyo tuna haki ile timu kuwa nyumbani kwetu. Kwa hiyo ni kuondolee shaka kwamba Ahmed na mtu mwingine nani, vile vilotokea ndio vitu vya mpira tu. Tunachotakiwa tujipange tena upya kama ilivyo historia yetu, tukaondoe hilo alilosema yeye kama tulitetemeka baadhi ya maeneo. Kwa hiyo nitoe kauli tu kwamba Simba anakwenda Morocco kuvunja rekodi ya yule kijana kama tulivyovunjia wengine.
Au tukiangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja, tukianza na golikipa Hali Salum ambaye anaonekana yuko bora sasa hivi kuliko Aishi Manula, na watu wengi sana wamejaji kwamba Aishi Manula ameshacheza mechi nyingi sana hajaweza kupumzika. Kwa hiyo huu ni wakati wake Hali Salum, lakini hivyo hivyo Hali Salum mwenyewe akazungumza kwamba sasa hivi atajiimarisha zaidi kupata ile namba kikamilifu ya Aishi Manula. Kwa kauli hii tukianza kwa mchezaji huyo golikipa namba 1 wa namba 3 wa Simba, unamzungumziaje?
Kwanza mimi nikuhakikishie, nimemtazama yule kijana kwa jicho la mbali na nimegundua kwamba ana vitu fulani fulani ambaye kama ataendelea navyo anaweza kawa tofauti mkubwa na Aishi Manula. Alau ni mapema mno kumpa hiyo sifa. Sifa ya kwanza atoke golini ovyo. Pia mipira ya juu ambayo Aishi huwa inasumbua, kona cross huwa inatoa shida sana kwa Aishi Manula. Huyu kijana amejaribu alau at least hata 40% kucheza vizuri kwenye maeneo hayo. Hata mifumo ya kufungika magoli ya mbali kama anavyofungika huyu golikipa wetu namba 1. Kwa hiyo kijana inaonekana ili kwake pia yani ameweza kulidhibiti vizuri. Isipokuwa tu wanasema kwamba mtoto ni mtoto. Tusimjaze sifa mapema baadaye tukaja kujuta na wenzetu wenye macho manne kama sisi kwamba kipo wapi mlisifia mtoto yuko wapi. Lakini kuhakikisheni kijana anayekwenda vizuri. Yaani vizuri mno. Yaani kwenda vizuri. Kwanza ukiangalia mechi alizocheza, amesimama mechi ya Yanga, amesimama mechi ya wale Wydad Casablanca. Huyu ni mkubwa kwa kipindi hiki kuliko mtu yeyote barani Afrika. Si ndio bingwa mtetezi? Na maana yetu kwa kombe anaheshimiwa kama anavyoheshimiwa Argentina, kwamba duniani hakuna nchi yoyote sasa hivi iliyokuwa bora kama Argentina, kwa sababu kombe nalo wao. Hata ile ambalo vile visheria vidogo vidogo ambayo Pele alivikataa na kusema unaweza ukawa bingwa lakini usiwe timu bora. Yaani maneno ya kupeana moyo tu kwa wale walioshindwa, kila kwa na kombe ndio bora anakuwa. Kwa hiyo Casablanca ni timu bora barani Afrika. Amekwenda kusimama kijana mdogo kama yule, hakuangalia ukubwa wao, ubora wao, sijui uzoefu wao, amecheza dakika 90 vizuri na hakuna kosa lolote ambalo tumeliona watu la kusema kwamba huyu mtoto hafai kucheza hata mechi ijayo, hakuna. Kwa hiyo watu wote wamekubaliana mechi ni kuja akacheze. Kwa hiyo kijana yuko vizuri mno. Alafu ipo siri moja hapa ni kumegetu. Yule ndogo yule nani Ali Salim. Wewe kwa macho mawili au uliokuwa nayo utamuona kama amesimama yeye kama yeye. Lakini Simba tunasema tuna kawaida kucheza nje ndani. Ali Salim amesimama na nani pale golini? Hizi zinakuwa siri ya chumba namba 4 kila siku naisema. Kwa macho mawili haya ya kawaida, hawa ya kina Tomu, hawa Yanga, kina Yanga Mayele, wanamuona Ali Salim yuko peke yake. Lakini Ali Salim hayuko peke yake pale golini. Kwa hiyo kwa nafasi ya kipa ni kuhakikishia iko vizuri, hata tuondoke naye. Isije tukamvunja moyo mechi ya kule tukamwacha akaja kuchezesha hizi. Na hakika hata kama tutatoka, itakuwa tumetoka tu kwamba tumeshindwa wote. Lakini sio kumpa lawama yule kipa. Ni kipa anayekwenda vizuri mno. Kwa hiyo kwa hili ni kuhakikishia kwa nafasi ya kipa iko vizuri. Labda tuangalie nafasi zingine.
Baada ya Beno Kakuranya kuondoka kutimkia huko Singida Big Star, watu wengi sana walikuwa wana shauku ya kuona Simba akiongeza golikipa mwingine. Kwa kumalizia katika hii nafasi ambayo ya golikipa, unafikiri Simba wanahitaji tena golikipa mwingine kwa kumuongeza?
Tayari Simba wameshamaliza. Goalkeeper timu ya Chad tayari yuko Simba. Hata kama kutangaza hao waheshimiwa bado.
Lakini golikipa timu ya taifa ya Chad yuko Simba. Nafasi hiyo tumeshamaliza tayari.
Bwana Mbodo hapa anatuthibitishia kwamba golikipa wa timu ya Chadi tayari ameshatua pale Simba.